Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Bado tukiwa tumesimama kwenye maswala mazima ya usajili, ambako ikumbukwe kwamba klabu hizi zetu kubwa mbalimbali hapa nchini zimekuwa zikiendelea kupambana na kuonyesha uwezo mkubwa hasa katika kipindi hichi cha usajili ili kuweza kujiweka sawa, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba wanapata wachezaji ambao walikuwa ni mapungufu kwenye vikosi vyao kunako msimu uliopita, akiwemo Simba Sports Club ambao kwenyewe wanashiriki michuano ya kimataifa kwa mara ya pili mfululizo baada ya kuweza kushiriki kwa mara ya kwanza na kuishia katika hatua ya robo finali. Waliweza kutolewa na TPD Mazembe Englebert ya kule Kongo, ambako waliweza kufanya vizuri, na kikubwa hasa ambacho kilishuhudiwa ni pamoja na kandanda zuri la kutandazwa ambalo lilikuwa likichezwa na Simba Sports Club licha ya kuweza kufungwa kunako michezo ugenini. Hilo ndilo ambalo wanalifanyia usajili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kikosi kinakuwa salama salmin bila tatizo la aina yoyote. Klabu ya Simba imejipanga kufanya usajili nyota hatari, ikiwa inasemekana tayari meneja mchezaji wa Simba Meddie Kagere Patrick Kagumba ametua na wachezaji kadhaa, ambako wachezaji watatu ambao muda wote watalamba saini Simba. Kagumba ni meneja wa wachezaji Meddie Kagere, Adam Salamba na Deogratias Munishi Dida. Meneja huyo alitua nchini wiki iliyopita baada ya kutumiwa tiketi na boss wa Simba Mohamed Dewji almaarufu kama Mo kwa lengo la kuhudhuria tuzo za Mo Simba Awards zilizofanyika juzi Dar es Salaam, pamoja na kupanga mikakati ya kuleta nyota watakaowezesha Simba kufanya vizuri msimu ujao, hasa katika mashindano ya kimataifa, lakini pia kunako mashindano ya hapa nyumbani, nazungumzia Ligi Kuu Tanzania Bara, Tanzania Premier League. Kwa taarifa ambazo tumezipokea kupitia Dream Online TV, inasemekana kuwa meneja huyo ameleta wachezaji watatu akiwemo Francis Kahata Gor Mahia ya Kenya na kiungo wakati wa KCCA Uganda Sadam Juma. Lakini Dream Online TV lilienda hatua moja mbele na kupata nafasi ya kuzungumza na meneja huyo, ikithibitisha kuwa ujio wa wachezaji hao, lakini amesema hawezi kuweka bayana kwa sasa mpaka hapo atakapokamilisha mazungumzo na mabosi wa Simba na kuweza kulamba dili hilo. Unajua sasa hivi kitu ama kila timu ipo kwenye usajili na wote wanataka wachezaji bora, hivyo siwezi zungumzia kuhusu hilo, lakini wenyewe Simba wataweka bayana watakapomaliza mambo yao. Hayo amesema Patrick Kagumba, miongoni mwa meneja ambao amekuwa na mafanikio baada ya kumleta Meddie Kagere the MK14 the Terminator, ambako amekuwa na uwezo mkubwa hasa kuisaidia Simba kuna michuano mbalimbali, lakini pia kuweza kuchukua Golden Boot kwa msimu wa kwanza kuchezea Simba na kuonyesha uwezo mkubwa na kile ambacho thamani yake ilimleta Simba Sports Club. Kagumba alitamba yeye ni meneja bora, hivyo kama ataleta wachezaji ndani ya klabu ya Simba atahakikisha analeta wachezaji ambao wanaifikisha timu hiyo mbali zaidi. Meneja huyo amesema kinachompa nguvu zaidi ni hata kuwasiliana na Simba, wanachotaka ni mchezaji wake Kagere ambaye amefanya kufuru msimu huu akifunga mabao 31 katika mashindano yake yote katika Ligi Kuu Bara tu. Mshambuliaji huyo raia wa Rwanda amefunga mabao 23 kunako Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini ukiunganisha mashindano yote na magoli 31. Meneja wa Simba Patrick Rweyemamu amesema usajili wa mwaka huu ni wa kuipeleka Simba kimataifa zaidi na hatua ya robo finali walioishia msimu uliomalizika katika michuano hiyo ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Unadhani kama wangekwepo akina Kagere, Clatous Chama zaidi ya sita tusingetoboa hadi mwisho? Aliuliza. Ndio maana tunataka wachezaji wa viwango vya kiasi hicho kwa ajili ya kuweza kufika mbali. Hayo amesema Rweyemamu. Rweyemamu amesema hawana mpango wa kupokea wachezaji wa majaribio msimu huu kwa sababu wanahitaji kusajili nyota pekee yake kwa lengo la kujenga timu bora yenye kiwango bora ya kushindana na timu bora barani Afrika na nje pia Afrika, ikiwa ni sehemu mojawapo ya kuonyesha kiwango kikubwa hasa kunako michuano ya kimataifa na kuweza kuwa na ushindani wa hali ya juu kunako mchezo ugenini na mchezo hapa nyumbani, ikiwa ni sehemu mojawapo pia ya kuweza kutengeneza kikosi cha Simba Sports Club kuelekea katika michuano hiyo mbalimbali ya kimataifa na kitaifa hapa nyumbani. Anazungumzia Ligi Kuu Tanzania Bara. Kumbukwe Simba amekuwa na msimu mzuri hasa 2018 2019, ikiwa ni pamoja na kuweza kutinga hatua robo finali ya michuano ya kimataifa. Anazungumzia Club Bingwa Afrika na kuweza kufika katika hatua robo finali ya kushindana vigogo vingi kabisa ulimwenguni, ikiwemo ni kuwaondoa Al Ahly ya Misri, AS Vita, vigogo ambao walikuwa ni ng'aa kweli kweli. Lakini kunako michuano hii Simba aliweza kuondoa kunako uwanja wa nyumbani wa Taifa jijini Dar es Salaam. Sasa ambayo Simba Alikuwa akifanya katika uwanja wa Dar es Salaam ndiyo ambayo uongozi unataka akayafanye kunako viwanja vya ugenini na mengine mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Nova on Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Nikukaribisha wakati mwingine tena panapo majaliwa na haya Mwenyezi Mungu. Basi hakikisha unaweza kusubscribe, baada ya hapo unakuwa ni sehemu ya familia ya Dream Online TV, kubonyeza alama kengele unapokea notification tu pale ambako taarifa zinawekwa kwa muda muafaka. Mimi naitwa Kevin Nova kama nilivyokujuza, basi tukutane wakati mwingine. Hakikisha unaacha maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Unadhani Simba watafanikiwa kupata wachezaji wa aina ya michezo ya kimataifa na timu za ambazo wanakutana nazo ikiwemo Al Ahly ya Misri, Esperance, ikiwemo Wydad Casablanca na wengine mbalimbali na timu zingine mbalimbali ambazo wanakutana nazo? Haya ni miongoni mwa maswali ambayo bado yanaendelea kubakia kwako. Nadhani nani ama nafasi gani inahitajika Simba kuweza kuongeza nguvu na mengine mbalimbali? Kisha unaacha maoni yako. Baada ya hapo unakuwa ni sehemu ya familia Dream Online TV, lakini pia usisahau kutufollow on Instagram @DreamOnlineTV. Tutakupa updates na habari mbalimbali zinaendelea kuchukua nafasi kote ulimwenguni bila wasiwasi wa aina yoyote ile.